Wonder International Church. Niko upande wa Kenya, mji mkuu unaitwa Nairobi. Basi jana nilikuwa hapa na kipindi cha ama na neno la kinabii. Jana huwa ninatenga hiyo siku ya kuonana na watu ili ya kwamba mashida ya watu tunaileta mbele za Bwana, na kati ya Bwana, ya watu na Mungu kuna mtu ambaye anaitwa nabii. Basi nilikuwa hapa jana saa 2 na nikaona watu, na kisha nikaondoka kama saa 6. Niko na mjengo ambao ninajengea Mungu madhabahu hapa tu Mwiki Kasarani. Najengea Mungu nyumba angalau tuweze kuondoka kwa upagaji. Hii kiwanja ni kukodeshwa, nimekodeshwa, sio yangu, bali kuna ile tunajenga ambaye tunajengea Mungu nyumba ambaye itaitanishwa na jina lake. Basi leo ni siku tofauti na ya jana, na ni siku ambayo ningetaka watu waelimike jinsi watakavyotoka kwa vifungo na jinsi watakavyoweza kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho unasemaje? Mtu ako na sehemu nyingine ambaye mtu huwa anakaa. Ama nikuelezee tu kwa ufupi, mtu huwa anaweza akaota na kitu fulani na hiyo kitu akaweza kukiona kibaya ama kizuri. Mtu ako na sehemu mbili, kuonekana, ulimwengu wa kuonekana na ulimwengu ambao usioonekana. Mtu ako na sehemu mbili. Ulimwengu unaonekana na watu, mwili, na kuna mtu kiroho. Na sana sana shetani hapigani na mtu mwili kwanza, anapigana na mtu kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho, huko ndiko kunakaa nyota ya mtu, huko ndio kunakaa mafanikio ya mtu, huko ndio kunakaa mali, huko ndiko kunakaa amani, huko ndiko kunakaa ushindi katika ulimwengu wa kiroho. Na ili tuweze kufika ama kufikia zile vitu ambazo twaweza kuzitamani, ulimwengu wa kiroho kwanza hauendwi na mwili, unaendwa na roho. Ulimwengu wa kiroho hautaenda na mwili, utaenda na roho tu, kwa sababu roho ndio itafikia roho, lakini mwili hauwezi fikia roho. Ujumbe wangu wa siku ya leo, ukitaka kufanikiwa na kupata vitu katika ulimwengu wa kiroho, lazima uamini. Uwe mtu wa kuamini. Kile kitu hauoni unaamini. Kile kitu haujafanya unaamini, nitafanya, unaamini. Kwa sababu hauwezi fikia kitu ambacho hauoni kama hauna imani ya hiyo kitu. Kama hauamini utakipata, hautapata. Basi watu wengi wameteleza, na nataka niongee na watu kwanza wako ndani ya Mungu. Hao ndio wako na utelezi mkubwa, kwa maana shetani ameshajua hawana imani. Kile wanafanya ni kubahatisha, kile wanakusudia kufanya hawana uhakika naye, hawana uhakika kwa sababu hawana Mungu ndani. Ingawa wanasema wako na Mungu, hawana Mungu ndani. Mtu yote ako na Mungu ndani anaamini chochote kile ambacho nitafanya, kwa sababu siko peke yangu, niko na Yesu. Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu alishinda shetani. Yesu alishinda majaribu. Kwa maana unapookoka unatakiwa uhame, utoke katika ulimwengu ule wa kushindwa, uingie ulimwengu wa kushinda. Kwa maana hauko peke yako. Wakati uliamini Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu, ni tegemeo, ni msaada wa karibu. Nikilemewa namuita, anakuja. Nikigonjeka nitamuita, ataniponya.
Naye Yesu anataka wale watu wenye imani. Mama aliyekuwa anavuja damu akamwambia, na ni imani yako imekuponya, sio mimi, ni imani yako. Kwa maana akitoka nyumbani aliamini, nikienda niguze pindo la Yesu nitapona. Alipopona Yesu akajua kuna mtu amemguza, nguvu zimemtoka. Yesu hakusema receive. Hakuambia yule mwanamke pokea kama jinsi unavyofikiria wewe, ili uweze kufikia matamanio ya moyo wako na malengo ya kile ambacho unalenga kukipata na kile ambacho umepanga, utafanikiwa kwa sababu ya kuamini. Wewe unaamini, umejiandaa aje? Nitaenda kwa Yesu, ninataka nini? Nataka nini kwake? Hiyo nataka, naamini. Basi nikaona kuamini kunaletaga kustahimili kugoja kile unachotaka. Mtu ambaye anaamini anakuwa na roho ya kugoja kile anataka, kwa sababu anaamini, hata kata tamaa, ako na imani atapata, hata kama itakaa, atakuwa na nguvu ya kustahimili kugoja. Watu wanavuja mikataba yao na Mungu ni kwa sababu hawana imani. Imani inaleta kustahimili kugoja baraka zako. Magonjwa iko ndani yako haitakuua kwa sababu ya nini? Unaamini utapona. Basi kule kuamini kunafanya ugoje uponyaji. Ingawa miaka imesonga, ingawa umegojeka, hata kama umegojeka miaka mingapi. Ukiangalia yule mtu alikaa miaka 38, alikuwa na imani ikafanya astahimili kugoja uponyaji, ingawa hakutumbukishwa kwenye kile kisima. Alikuwa kando ya birika, alikuwa kando ya birika, alikuwa kando ya uponyaji. Maji inachibuliwa kwa mwaka, yule mtu anarukwa na wengine, wengine wao wanawekwa kwenye maji, wanapona, yeye anaachwa. Lakini akabaki na tumaini ya kwamba siku moja kutapatikana mtu aliye na moyo amweke ndani ya kisima. Na kule kugoja kwake hakuponywa na kile kisima. Yesu alikuja akamwambia, nachukua godoro lako na uende nyumbani. Imani inafanya mtu astahimili kugoja baraka kutoka kwa Bwana hata kama inakaa. Imani inafanya mtu awe na subira ya kugoja season yake, kwa maana kila season sio ya kila mtu. Kuna season ya mtu, kuna wakati wa mtu wa kupata baraka. Watu wengi wanaponyokwa na siku zao za kubarikiwa kwa sababu ya upungufu wa imani. Watu hawaamini, na imani hauwezi pendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu anakupatia baraka, kama vile mwana anapendeza baba yake anapewa urithi. Mungu hapendi watu ambao hawana imani, na hapendezwi na watu ambao hawana imani. Ukiwa hauna imani uko nje ya Mungu. Si ni maandiko inasema katika Waebrania 11 mstari wake ni wa 6, anasema ya kwamba kama hauna imani hautampendeza Mungu, na usipopendeza Mungu hautapata mali ya kwake, hautapata baraka, hautapata baraka. Mungu hapendi watu ambao hawana imani. Umekuja kutoka kwako uje kwa mtu wa Mungu na hauna imani, basi unaweza kosa kupokea, unaweza kosa kupokea. Wale ambao watakombolewa ni wale wenye imani. Wale watu watajua ya kwamba sasa ninaondoka na niko na ugonjwa wa sukari, na nikifika pale najua mimi leo sitalala na hiyo sukari. Nikienda pale kwa Yesu sitalala na hii ugonjwa wa kansa. Nikifika pale kwa mtumishi wa Bwana basi niko tayari, mimi ninajua ya kwamba hii magonjwa ambayo nilipata Sitarudi nayo nyumbani. Faith. Mambo ya imani. Imani inavuta mali yako. Imani inavuta kile ambacho unachohitaji. Inasema hivi katika Waebrania, ili tuendelee na kujifunza jinsi mtu atakavyoweza kukombolewa kutoka kwa utumwa ama kukombolewa kutoka kwa zile vitu ambazo anapitia. Tunarogwa kwa nini? Kwa nini tunanyanyaswa? Kama uko upande wa Bwana, maandiko yanasema kitabu cha Waebrania, watu wa Mungu hawakaagi kwa utumwa miaka yote. Ni miaka 6 Waebrania walikuwa wanatoka kwenye utumwa, wanapewa ruhusa waende makwao, wanaachiliwa waende makwao, wanaachiliwa warudi makwao. Hata kama walikuwa watumwa, wanaachiliwa warudi makwao. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wake ni wa 6, inasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa hawapo thawabu wale wanao na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Awapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. 7 inasema kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado, kwa kumcha Mungu alimtengenezea safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani yake alihukumu ulimwengu na kuwa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Maandiko inasema pasipo kumpendeza Mungu, imani, kama hauna imani huwezi ukampendeza Mungu. Noa alipoambiwa atengeneze safina, alitengeneza safina kwa njia ya imani, haoni mvua, akaamini Mungu. Kule kuamini Mungu akaokoa. Ile imani ya kuamini Mungu akatengeneza safina na akaokoa jamii yake, akaokoa watu wake, ikawa hakuona mvua na macho. Kama hauna imani hauwezi pendeza Mungu. Kama hauna imani hauwezi pata vitu za kiroho. Kama hauna imani hauwezi pata vitu ambazo hazionekani. Ni kwa maana watu wengine wanakaa kama Thomas. Aliambia Yesu, nionyeshe mikono yako. Mpaka alipoona kule misumari imeingilia, akaona kweli ni Yesu. Tusiwe watu tu wa kuona. Tusiwe watu tu wa kuona, bali tuwe watu wa kuamini pasipo kuona. Alipoambiwa Noa tengeneza safina, hakutoka kuangalia mvua juu. Alianza kutafuta miti. Na kule kutafuta miti, hata wale walimsaidia waliweza kuleta udhaifu kwa Noa. Kwa maana wengi waliona mvua imekawia, wakarudi wakamwambia mvua imekaa, kwa maana hawako kwa imani ya Noa. Tupatie bao ya, nipatie bao yangu. Anapewa kitu yake, anaenda, anarudishwa nyuma, lakini hakufi moyo, bado anaendelea kujenga. Akajenga safina, mvua ikanyesha, akaokoa watu wake kwa njia ya imani, kwa kumwamini Mungu. Watu wengi wanaangamia ni kwa sababu hawana imani. Daktari akisema ya kwamba wewe utakunywa dawa mpaka ufe, Unakubaliana na yeye. Hata kabla hujafika kwa daktari unaona kifo. Lakini watu wa imani ni waamini Mungu, waende kinyume cha shetani, waende kinyume cha maadui zao, waende kinyume cha yale mambo ambayo wanaona mbele, yale ambayo wanasikia, yale ambayo wanaona ya kwamba haiwezekani kufanyika, wanaamini itafanyika. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Wewe ambaye hauna imani hauwezi pendeza Mungu. Mungu anachukia watu ambao hawana imani, hawapendi. Lakini watu wa imani wanapendwa. Ni kwa maana ninaona mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ikawa mfalme anasema mtakufa mkikosa kuinamia miungu yangu. Shadrach, Meshach na Abednego, hata kama waliwekwa gerezani, walikuwa na imani, kwa maana inaoneshana ya kwamba ingawa wamefungwa wanaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Wanatukuza Mungu mpaka Bwana anatumana gerezani, wanafunguliwa. Wanawekwa kwa moto, bado wanaabudu Bwana. Ikawa moto ni mkali, kwa maana wako na imani na Mungu ya kwamba tukiita Mungu hata tuhaibisha, kwa sababu tunamwamini. Hata deliverance hivyo ndivyo ilivyo. Kile kitafanya ukombolewe na ukombolewe kwa urahisi nikute mtu ambaye mwenye imani. Niseme ya kwamba uko na kansa, kansa hiyo leo ifike mwisho katika jina la Yesu. Uamini. Na kule kuamini ni dawa. Nikute mtu ambaye ni kiwete, nimwambie chukua godoro, aamini, aanze kujikokota. Hata kama ataanguka ni kwa maana miguu yake imekaa miaka mingi akiwa amekaa chini, ajikokote tu kwa imani, aseme nitasimama na nitakwenda. Naye Bwana anaingia ndani ya imani, kwa maana hajawahi aibisha mtu wa imani. Mungu hajawahi aibisha mtu wa imani. Mungu hajawahi aibisha mtu wa imani. Ukiangalia maandiko, watu wanasoma historia ya Danieli. Unasoma ya kwamba kama history ni kwa maana uamini ya kwamba wale walioamini Mungu, simba hakuwala. Simba ingawa ako na njaa hakuweza kula Danieli. Danieli aliamini Mungu. Aliambiwa kusisikike mtu anaomba kwa sauti. Kusisikike mtu anaomba Mungu wa kwao. Waombe Mungu wa Dario. Waombe Mungu wa mfalme. Lakini Danieli akasema ya kwamba, akafungua madirisha, akaanza kuomba asubuhi, akaanza kuomba saa 9 na jioni. Maandiko yanasema ya kwamba simba wakawekwa njaa ili wakule Danieli. Lakini Danieli akaendelea kuamini Mungu na kuomba. Akaendelea kuamini Mungu na kuomba. Ikawa kuna sheria kali, akaendelea kumwamini Mungu na kuomba. Na alipoomba, hata kama aliwekwa tundu la simba, simba Bwana akawafunga makandwa, wakawa marafiki wa Danieli. Unaweza kuwa umeandaliwa shida kubwa. Kesi yako inaweza kuwa imeandaliwa. Unaweza kuwa na watu mahali wamekaa kinyume chako. We unaamini nini? Ukiamini kushinda utashinda katika jina la Yesu. Uweze kutembea na Mungu ambaye akiona imani yako. Imani inapendeza Mungu. Niko hapa nikwambie, kile unataka katika ulimwengu wa rohoni lazima uamini. Nilikwambia mwaka wa 2025 ni mwaka wa kulazimisha mambo kiimani. Na nikakwambia nitakuhesabia kila mwezi kile ninafanya katika kingdom ya Mungu. Na ni lazima ifanyike kwangu, kwa maana hauwezi pendeza Mungu na ukabaki empty. Hauwezi pendeza Mungu na ukawa kudungwa mashindano. Hauwezi ukapendeza Mungu na ukawa wa kulala njaa. Hauwezi ukapendeza Jehova na ukapanga laini kwa chemist ili umeze dawa. Hauwezi ukapendeza Mungu na ukarogwa. Hauwezi ukapendeza Mungu na ukabebwa tu ukauzwa kwa majini na kwa devil worshiper. Mtu mmoja ameniuliza kama mtu anaweza igizwa kwa devil worshiper, lazima kuwe na maagano. Kama uko na agano na shetani basi na mikataba mmeandikiana, basi mtabebana. Lakini kama hamna mkataba, mkataba wako ni wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, damu itakulinda. Damu itakulinda na moto wa Roho Mtakatifu. Kwa maana anasema kile nilianzisha mimi takamilisha. Sio kusema develop wameanza leo, sio kusema waganga wameanza leo. Walifanya uganga kwa Farao, lakini Musa alikuwa hapo. Musa alikuwa upande wa Mungu, lakini wale wachawi walikuwa upande wa Firauni. Wakatengeneza nyoka zao. Musa hakutengeneza nyoka. Kwa maana Mungu hatafuti nguvu za kupigana, zinakuaga kila mahali za kupigana. Nguvu za kupigana Mungu zinakuaga tayari, anakuwa already ameweka miti ya vita. Shetani already alinyang'anywa funguo. Mungu already anakuaga already ameandaa kushinda. Ushindi unakuaga upande wa Mungu. Kwa maana anasema nimeshika mwanzo na mwisho nimeshikilia. Ako na uhai na kifo. Ameshika uhai na kifo. Hata shetani ruhusa aliambiwa, we sheria yako tumepitisha, we ni wa moto. Na ndiposa anatafuta walio wake wa kuchomeka naye. Kwa hivyo kama mko na mkataba na Mungu, hakuna mkataba mwingine. Kama mko na mkataba na Yesu Kristo, hakuna lingine kama wewe wajijua. Kwa hivyo ningetaka ya kwamba nikufundishe jinsi ya kutoka kwa yale masaibu ambayo uko ndani. Point number 1, lazima uamini utatoka. Kama huna imani hautatoka, huwezi toka. Kama huna imani utapona, hauwezi pona, hata uombewe, hata ufanywe nini. Lazima mtu aje akiwa amejiandaa. Hata wale ambao walisikia Yesu ako barabarani, walichukua wagonjwa wakapeleka barabara. Sio Yesu aliwaendea. Walienda kwa Yesu. Wakasikia mitume wamekuja, wakakimbia kuja utufufulie Dorcas. Faith. Kama una kazi ni uamini leo, kesho nitakuwa kazi. Kama ulikuwa na appointment ya operation, ni uamini Mungu pamoja nami, hiyo operation haitafanyika katika jina la Yesu. Haitafanyika. Kwa imani haitafanyika. Wewe umepimwa kansa na ukasemekana uende ukaconfirm kesho kama ni kweli ni kansa, basi nimegeuza, sio kansa. Sio kansa. Hiyo sio kansa, nimekataa. Na ninaamini ya kwamba haitakutwa ni kansa. Wewe ambaye uko na operation ya figo, kuna mama amenipigia simu akiwa Nyeri, akaniambia zimekula pesa yake, zimekula pesa zake zote. Kuna magonjwa ya kula pesa, ikimaliza ukufe, imalize shamba, kwa sababu ni roho, sio ugonjwa, ni roho. Kumbuka kuna ugonjwa na kuna roho. Kuna ugonjwa wa kawaida na kuna ugonjwa ambao umerushiwa. Sijui kama kuna watu wanajua ya kwamba wengine hawakai maisha yao. Mimi nimefanya utafiti na nimeona, na hata maroho zinasema zikiwa ndani ya watu. Kuamini kunafanya mtu awe na nguvu ya kugoja. Ukiwa mtu wa imani, haukati tamaa. Ukati tamaa. Watu wa imani wanakuwaga washindi. Vita ikija unashinda.
Magonjwa yakija unayashinda. Kesi ikija unaishinda. Kwa maana unaamini. Wale waliamini Yesu yuko, basi amewabeba ndani yake. Ni Yesu pamoja nasi. Nitaishi ndani yenu, nanyi mtaishi ndani yangu. Na chochote mtapitia nitawasaidia. Kesi yenu kwa kesi yenu hamta kesi. Na akiondoka akasema, na nitawaachia Roho Mtakatifu awaongoze. Na kule hamwezi kuomba, atawaombea. Watu wa imani, Roho Mtakatifu anawaombea watu wa imani. Aya namba 2, lazima utafute. Lazima utafute kile unachotaka ili Mungu akupe. Kama utafuti utapewa nini? Na utafuti. Kama utafuti wapi kazi utapata kazi wapi? Kutafuta. Kila mtu atafute baraka zake, kila mtu atafute. Utapata kitu kwa kutafuta. Opportunity haipate, bahati haiwezi pata mtu akiwa kwa nyumba. Lazima utafute. Hata Mungu anataka umuombe. Ukisoma Mathayo, kitabu cha Mathayo, unajua watu wanaogeaga ni kwa sababu wanasema kama wimbo, na hawafanyi hivyo. Watu hawatafuti. Hata uponyaji ni kutafutwa, unatafutagwa. Hata baraka ni kutafutwa. Huwezi ukasema ya kwamba nataka kula mahindi na ulimi. Kama ulimi basi utarudi kwa mfuko ununue mahindi. Huwezi niambia kwamba unataka kukula ugali na ya kwamba hauna unga na hauna pesa. Lazima hizo vitu viwili uwe na moja yake. Ukiwa na pesa utakula, na pesa ni kutafutwa, inatafutwa. Mwenye kulima unga amegharimika. Kama haikupandwa haigemea. Kwa hivyo kuna vitu ambazo tunatupa hapa katikati. Kumbuka tuko kwa deliverance. We kuna kile unaona hapa unasoma, na kama usomi utasoma. Kwanza natakaga mtu asome na hizi vitu unaona hapa. Deliverance ikifanyika, soma kitu. Huyu mtu amefugwa 37 years, mimi nimefugwa miaka ngapi? Amerogwa tu na kitofu. Alipozaliwa tu walichukua, wakaenda wakahifadhi. Walipohifadhi kuna kazi ile wanafanyia. Wanafanyia ibada kila mwaka na damu ya kuku. Akasema nyota ilichukuliwa, nyota ilienda. Utajiri ilienda. Uibaji ilienda. Uhubiri ilienda. Na akasema ya kwamba na ukinibomoa kijiji mzima kitakuwa maskini. Kwa hivyo kuna mtu nyota yake inatumiwa. Kuna mtu kipawa chake kinatumiwa na mtu mahali. Mtoto atasoma ni mwerefu, yeye akunywe bagi. Already star yake imeenda kwa mwingine. Amesoma mpaka university. Hata mwingine hakusoma. Wanapitia shortcut. Ile nyota inachukuliwa wapi? Inawekwa huyu. Kwa nini walihifadhi hii? Nikamuuliza, kwani hii kitofu haiozi? Wakasema haiwezi oza kwa sababu tunainyunyizia damu ya kuku kila mwaka mara moja. 37 years. Hakuna nyama hata kitu chochote kinaweza kaa hivyo. Hiyo sio mambo ya kawaida, ni kiroho. Kwa hivyo kuna watu already ninaongea na wao hawana nyota. Mimi siongei mambo ya kubahatisha ati uje nikupatie nyota, hapana. Ni uje ukombolewe upate nyota yako. Ni uje ufunguliwe uende kazi yako. Ni uje ufunguliwe upate kisima chako. Ni uje ufunguliwe upate mwili wako. Kwa maana hata wengine hiyo mwili sio yao. Watu wengi wamewekwa mrija kwa mwili. Kila saa ukipimwa hauna damu.
Kila mara ukipimwa hauna. Kama leo nimeambia mama ameniambia sijui sukari na iko sijui chini. Kwa inaitaka chini sukari. Ati iko chini yake sio ni chini. Sasa unakuta mambo mengine ambaye inafanywa, inawezekana ugonjwa hii imefanywa ukarabati pale. Watu wakaenda kwa uaguzi. Ukisoma Mathayo 7:7 inasemaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa milango. Mtu ambaye atatafuta sio kila saa atakosa. Ni kwa sababu wewe ni wa imani, lazima utatafuta na ni lazima utaomba, na kile utaomba utapewa, na milango iliyofungwa utafunguliwa. Kwa hivyo kuna milango inakuaga ya mtu imefungwa, na ndiposa mtu anateseka kwa sababu milango yake imefungwa. Anasema tafuteni nanyi mtapata, na mbishe milango yenu itafunguliwa, na mbishe afya yenu mtaipata. Ombeni. Sijui wewe umeomba nini na unataka nini, na kwa Mungu unakusudia kupata nini. Wewe mwenyewe ni nini utafanya uattract Mungu aje kwako? Kwa maana hakujagi hivyo hivyo. Lazima kuwe na mtu anaitana, lazima kuwe na mtu anafanya jambo. Kama Noa alikuwa na imani na ametengeneza safina, akaja mvua ikanyesha, akalindwa, akaokoa jamii yake kwa sababu alikuwa na imani na alikuwa anafanya jambo. Kuna watu wako pale wananitazama, wanasema ya kwamba ni kubaya. Ndio sawa, kunaweza kuwa kubaya na sio kubaya kwa watu wote. Ndio kunaweza kuwe kuzuri na sio kuzuri kwa watu wote. Kwa maana sio kila watu mavuno inapokuja ni wote wanavuna. Hata kuna wale hawakulima na mvua itanyesha na hawatapata kwa sababu hawakulima. Kwa hivyo wengine watapewa kwa maana watabisha. Watapewa kwa maana wataomba, watapewa kwa sababu wanatafuta. Wengine wataponywa kwa maana walikuja, wengine wataponywa kwa sababu wananiamini. Wakiamini tu waguze TV waseme nimeamini, already inaingia. Nimeamini kazi already. Lakini kabla upate hizi vitu vyote lazima uhame na uhamishe roho yako kule iliwekwa. Uhamishe. Kama una uwezo wa kuhamisha, tafuta mtu akuhamishe. Tafuta Musa. Musa akifa, tafuta Joshua. Ninasema nini? Ukisoma Joshua 1:1, safari ya Mungu haizimwi na mtu kufa. Ati mama yako alikufa, hawezi sasa hautafanikiwa kwa sababu mama hayuko. Ati baba yako alikufa kwa sababu wewe alikufa, ati huwezi ukafanikiwa. Hata Jefitha hakuzaliwa kwa hiyo boma na alikuwa sawa. Ukisoma Joshua 1:1, Musa alipokufa, kwa sababu mission ya Mungu ilikuwa ni kufikisha Kanani. Wewe Musa kufa kufa. Joshua chukua usukani, kwa maana safari ya Bwana haizimagwi na kifo. Ni ukikosa msaada pande hii, anainua msaada pande ile. Kwa maana watu wa imani lazima wakwende, hata kama kuna jangwa, hata kama kuna mito. Hakuna mahali Waisraeli walitengeneza boat. Hakuna mahali walitengeneza, hata jangwani walikuwa wameumwa na nyoka hii. Tengeneza nyoka ya saba, atakayeangalia juu akiumwa hata hatakufa. Bahari ndio hii imesimama, maji imewazuia. Musa, uko na nini? Ongea. Maji nawapa njia. Musa alipokufa, Joshua aliambiwa ya kwamba hata sio mimi Mungu, ni wewe utawapeleka na kile kitabu umeachiwa na kwa maana maneno Mungu alishayasema kule mlima, kule makutano yao na Musa.
Akasema ya kwamba enda pelekea watu hawa sheria hii. Basi kwa sababu Joshua alikuwa msaidizi wa Musa, alikuwa amekunywa mafuta na alikuwa ako na maelekezo. Alikuwa anajua maelekezo. Musa alikuwa anamwambia tukitoka hapa tunaenda hapa. Mungu anasema tukitoka hapa tunaenda pale. Tukitoka hapo tunaenda pale. Ikaandikwa. Musa alipokufa, Joshua akachukua usukani. Sio kusema hiyo kazi imeisha ati umeutakaa hivyo milele, no. Kama uko na Mungu uko na njia. Na kama huna Mungu, tafuta Mungu akupatie njia. Na kama hujui njia ya kwa Mungu, tafuta mtu aliye na Mungu akupatie maelekezo. Mungu anasemaje? Mbingu inasemaje? Mvua itapita kiasi ama jua itapita kiasi. Ila atakwambia wacha niende niombe, niulize Mungu. Mambo ya kiroho ndiyo inafanya mtu, vitu za rohoni ndizo zitafanya mtu wa kawaida wa kuonekana aweze kufika kule anako kwenda. Mchana wa leo ningetaka zile vitu hauna, pigana vita mpaka unyakue. Tangu siku ya Yohana mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana cha nguvu, na wale wenye nguvu huteka, unyakua. Wale wenye nguvu watapata, wale hawana nguvu, wale hawana nguvu watakaa hivyo. Wale hawana nguvu, wale hawana nguvu hizo watakaa njaa. Wale hawana nguvu hizo watakaa tu jela. Kiangalia Isaya 61, amenitia mafuta juu yangu ili niwagange na kuwafariji wale waliovunjika moyo. Niwafariji, niwaambie kesho kuna matumaini yako ya kuonekana. Ingawa daktari amesema 85% death, imebaki 15. Mama moja nilimuombea, alikuwa ICU na corona. Daktari akasema ni vile tu hatuwezi ondoa mashine, lakini huyu akifika 85% tunajua ameenda. Hiyo ni ripoti yake. Ripoti ya Mungu ikaja, atarudi uhai na atarudi kazi yake. Sema amen. Inasema kwa hiyo Waebrania Luka 11 mstari wa 9 inasema, na kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Anarudia kusema mara kwa mara, watu watafute, waombe, milango ifunguke. Mimi naamini tajengea Mungu nyumba. Aniliambia mama yangu, siku nitakapo kwenda Nairobi, Nairobi nitatoka na utajiri. Yeye akaona bangi, lakini imani yangu inaenda ikipasua mawe, inaenda tu ikipasua mawe na ugumu uliokuwa kwetu, inaenda ikipasua mawe na ugumu ulikuwako kwetu. Maombi nikaomba 14 days. Mayangu akasema na commit suicide, kwa maana alisema mtu amekataa chakula ni kufa, pembelezeni kama akule. Kamwambia mama, kuna vitu nafuata. Kaniambia umeanza kurukwa kichwa, unafuata ukiwa na njaa, si mtu anakulaga apate nguvu afuate. Ilipofika siku ya 14 nikamwambia mama yangu nipatie fare. Akanipatia shilingi 70, 50 kutoka Karai Naivasha mpaka Gitaru. Kutoka Gitaru nikatembea miguu mpaka pale Kikuyu. Nikapanda gari nikalipa shilingi 10. Ikaniweka pale Dagoretti Market. Kabaki na shilingi 10 kwa mfuko wangu.
Macho yangu ilikutana na mtu mmoja ambaye ni marehemu aliyekuwa akinitafuta ili nirudi kazi ya nyama. Basi safari ikaanza hapo. Kutoka siku hiyo sikurudi nyumbani mpaka leo, ni zaidi ya miaka inaenda kuwa 30 niko Nairobi. Na basi sifanyi kazi ya nyama, sifanyi kazi ya kuuza material, na sifanyi mjengo, silimii watu, bali mimi Mungu amenifanya mhubiri. Ndiposa niliambia Mungu, jambo la kwanza ili ujue niko na imani, shamba ya kwanza Nairobi, title deed itakuwa yako. Ndiposa ya kwamba tumenunua pale, kasema iandikwe Jesus Signs and Wonders International Church. Legacy itakuweko na itadumu. Mali hii unaona haina mwelekeo, huisha, lakini madhabahu itanena milele na milele na milele. Itaandika jiwe pale, kanisa iliyojengwa na nabii. Mimi najua kipawa changu, najua kule ninaenda. Hata nawe ukijiamini utajenga nyumba ama umjengee Mungu na uandike jiwe. Umetoka kwenu Kisii kuna uchawi, ama umetoka kwenu kule ambapo Kitui ama wapi, ama kule umetoka kule Giriama, uandike jiwe useme kuna mtu ambaye aliepushwa na Mungu na maafa, lakini nikaweka jiwe. Mimi yale mambo nimepitia, kufa ni mara mingi sana. Wacha hii unaona ya gari, nimepigwa na wakora na wakabaki nimekufa. Kapigwa na nikawa mtu ambaye ali mahututi, kakibishwa nichomwe kwa sababu ya kufanya biashara. Ninajua ya kwamba Mungu anakutoa kwa hatari ili ukaandike jiwe mahali. Mwambie Bwana, hapa mahali nitaita jina, hapa nitaita Shilo, hapa nitaita ushindi wangu. Na ndiposa nawapatia opportunity, ingawa watu wengine hawaoni. Napendezwa na hawa mama sana, wanakuja kubeba mchanga, na wale wa kuchota maji, wale wanakuja kuchota maji kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kuna kitu kinaandikwa kwa spirit yako, ingawa wewe hauoni, kuna kitu kinaandikwa kwa spirit yako. Bwana aliniambia hii ni opportunity yako. Mimi nimekuja leo na mvua 6, nilikuwa pale kwa Kasmat saa 12 nilikuwa pale Kasmat. Kasikia baridi sana, nikaenda hapo nikakunywa, sijui nikunywa chocolate. Kwa hiyo ka hoteli iko pale. Mtu mmoja akanikuja akaniuliza, "Pastor, sasa umeamka mapema hivyo, kwani kuna kanisa ya asubuhi hivyo?" Nikamwambia sio kanisa, lakini niko na mjengo. Kwani inajengwa mapema aje? Ye anasumbuka kwa sababu anaona ile level nimefika, napaswa nipige simu niulize kama kitu fulani kiko. Ni overall nimetoa, nilikuwa nayo mimi. Nikuta pale nikikoroga, kwa sababu kuna jiwe nataka liandikwe jina la, kuna jiwe nataka liandikwe. Bwana ukinibariki nitakujengea nyumba. Watu wengi wamekula kiapo na hiyo kiapo hawafanyi. Wacha nikwambie kile utafanya. Jambo la kwanza, uwe na imani. Jambo la pili, uombe, uwe muombaji. Jambo la kwanza, uwe na imani, kwa maana hata uombe pasipo imani utabaki hivyo. La pili, uombe. Jambo ya tatu, uwe na madhabahu yako ya kuabudia. Wacha kurukaruka. Siku hizi ni kubaya. Wewe rukaruka tu, utaigizwa tu. Wewe utaigizwa. Fanya maagano, agano tu na watu, utaigizwa tu. Ni kubaya. Mimi Mungu amenionyesha ni kubaya. Na umesikia nikitangaza kutoka mwanzo ni kubaya. Nikasema shetani, Mungu anakuja kuangusha wale watu unaona ni serebu. Kama sio serebu kwa Mungu kwa ukweli, wataanguka. Wataanguka. Mbona kanisa ipigwe baka na watu imalizwe kama ni ya Mungu? Na kama ni mapigo, Bwana atainua. Kijana mmoja amekuja na hapa anaibaga, anaitwa Samirungu. Amekuja mara mbili. Nikamwambia kwa sababu Mungu, kama Mungu ni Mungu, hautashindwa. Utainuka tena na uende. Maneno mawili tu tukaongea, akarudi tena akaniambia uko na Mungu. Mtumishi wa Bwana, uko na Mungu. Nikamwambia geuza, usijenge na mabati hiyo unasema. Enda uweke na mawe. Mawe. Mungu wa kizazi chetu asiaibike. Mungu wa kizazi chetu asiaibike. Ambaye ananiokoa na ajali, ni nini siwezi mfanyia? Saa hii ningekuwa nimezikwa. Ningekuwa nimezikwa. Sijui kama unajua ajali ni nini. Sijui kama unajua ajali ni nini. Wewe unaonaga news kwa news. Habari inatangazwa. Kuna watu wamechomoka kwa hiyo. Mbona nisimtukuze Mungu? Mbona nisiamke mapema Jehova nikujengee nyumba? Mbona mimi nimeachwa, wengine wameenda? Mbona mimi nimeachwa? Ujiulize maswali. Mbona umeachwa? Inasema ya kwamba mkitaka kufunguliwa mlango lazima muombe. Lazima uwe mtu mwenye maono makubwa. Ukisoma Wafalme wa Pili 6, wana wa manabii waliona mahali wanakaa ni padogo, Elisha hakuona, wakawa na maono ya kujenga. Wakawa na maono, ikawa wamebanwa miaka mingi. Elisha amebanwa, alikuwa mtu wa kuwindwa. Akasema mahali hapa tumeongezeka, wacha tukakate miti. Akawapa ruhusa. Maono yao ikafanikiwa, ikawa choka ilianguka. Wale watu walikuwa na maono. Uwe na maono. Uwe na maono yako. Maono yako, Mungu anainuanga mtu kupitia maono. Mtu mmoja amekuja akaona, hey, umejenga kanisa yote mwisho kwa mwisho. Nikamwambia hata nikiwaje nakosa, my friend. Kuna bishop alienda kuombea hapo, my friend. Alienda akapita hapo akaona akasema, ah. Nikamwambia nikukosa nimekosa, hata kama ningepata eka mbili, hata tatu, yote ingekuwa kanisa, hakungekuwa parking. Yote ingekuwa kanisa ndani kwa ndani. Mimi hata naweza jenga parking iwe ndani ya kanisa, gari zinapakiwa huku mnaabudia hapa. Kwa vile nasikia msukumo wa Mungu. Kwa maana nimeona Mungu anaponya watu kansa, nini nyingine nagojea kuona? Nini nyingine na doubt huyu Mungu? Nimeona Mungu akiponya watu wameumwa na nyoka, daktari anasema mguu ikatwe, matiti ikatwe, nasema atanyonyesha na ananyonyesha. Nini siwezi fanyia huyu Mungu? Nimesema Mungu wa kweli, ama Mungu ambaye ahaibishe wale wanaabudu vinyago, ainue wale watu wa ukweli, wasinyanyaswe tena, vipawa zao zionekane. Sema amen. Sema maono yangu nitaisukuma mpaka itimie. Hata kama choka lilianguka, wale watu hawakusema warudi nyumbani. Walimwambia Elisha imeanguka. Imeanguka wapi? Anatoa, wanaendelea na kukata miti. Sio kusema hakuna masaibu utapatana naye, hapana. Lakini maono ya mtu inasimamishwa na mtu mwenyewe. Maono ya mtu, unaona nini wewe? Unaona kujenga nyumba gani? Kama sasa kuna nyumba nime screenshot hapa, utaifanya kwa kompyuta hiyo, ndio najenga yangu ya kukaa. Nikimaliza ile kwanza sana na kasana na ya Mungu. Chochote ambacho nafanya naamuka nikiuliza chuma itatoka wapi? Hata nilikuwa nimesema nijengewe kanyumba hapo, nihamishe vitu nilete hapo, nikae site, nihame. Mimi naweza hama, sio mchezo. Baka ya Mungu nione imesimama na tumeabudia Mungu mahali pale. Pahali ambapo tutasema ya kwamba leo ni kulala huku, leo ni mtu atitusikie. Hata ile nakuja kujenga nitajenga iwe na mchanga katikati na iwe kutabiri. Ile kanisa nakuja kujenga ya pili itakuwa na mtu hatasikia, hata ufungulie vyombo namna gani. Tutaiweka soundproof ili ya kwamba kama ni kuibia Mungu, wewe uko na miguu, kuna mtu hana, unaruka ruka. Hata ninyi naonaga mnachezea Mungu hapa kama mchezo.
Na uende kule wakiiba mikutano ya baba, uende uone. Wanaendaga mpaka wanalala kwa lami wakiangalia juu kwa lami wakimchezea. Na Mungu je, anapaswa kuchezewa? Daudi ndiye alijua siri, alicheza kinumbi mpaka roho mbaya zinatoka kwa Sauli. Mkiimba nyimbo, uwepo wa Mungu, Mungu anashuka mwenyewe, anashuka na anabariki maono yako. Namba 4, lazima ufanye kazi inayomhusu Mungu ili upendezwe naye akubariki. Hagai 1:18, andika, pandeni mukate miti, mkijengea Mungu nyumba atapendezwa naye atawabariki. Sema amen. Mimi naongea habari ya deliverance, na niko hapa nikupatie njia yako, nikupatie mawaidha, nikuonyeshe jinsi utakavyofanya. Kwa sababu watu kama kuna kijana amenipigia simu akaniambia ati alilala akiwa shule akajikuta ako hapo kwa ofisi ati mpaka wale asubuhi. What is that? Devil is a liar. Ni mtu anafanya hivyo. Ni mtu amekaa mahali kasema hii jamii hawa hawatafanikiwa, hawataolewa, hawatawasome, hawataenda, inaenda ikirukaruka. Jinsi gani mtu atakavyovuka na aondoke kwa hizo masaibu. Fanya kazi inayomhusu Mungu. Hagai 1:18 inasema pandeni mlimani, pandeni mkakate miti, mnijengee nyumba, nikipendezwa na hiyo nyumba nitawabariki, nitawabariki na nitawainua na nitawaongeza. Sema amen. Basi chunga kuibiwa nyota. Watoto hao mnaweka kwa Facebook. Nimezaa mtoto na nikatoto kadogo namuweka kwa Facebook, kwa Facebook. Kanaonekana dunia mzima. Haka katoto hata akajawekwa wakfu. Haka katoto hata akajawekwa wakfu. Hata katoto haka hakana spirit ya kujikinga, hata mama yake ajui, hata ajui maombi. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, hata ajui. Unamwambia omba baba yetu aliye mbinguni, inaombagwaje? Na ameweka mtoto wake Facebook. Unafikiri ni wote wanamuona wa kwa Mungu? Hata wengine wako na uwezo wa kuangalia hivi hivi, kanaanza kuharibika uso. Wengine wanaona nyota ya huyo mtoto, huyu mtoto ni nani? Mama juzi walisoma ya Yesu, akasema fuata ufalme anazaliwa wapi? Hakuwa anafuatwa apewe zawadi, alikuwa anafuatwa auawe. Watu wanafanya vitu hata hawajui. Dunia imeharibika, dunia imeyumba, dunia iko inateremka tu. Ukisoma Matendo ya Mitume 16:25, kuna msichana ambaye alifuata mitume. Mimi namalizia hapo nikuombee. Kwa sababu mimi ningetaka watu niwe na karasi. Kuna siri nimeanza niki moja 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 moja. Watu wanapitia mambo magumu sana. Hebu imagine bwana yako akijigeuza life anakuwa nyoka. Yale mambo nimesikia kukaa na watu hawa wadogo nimeshangaa. Ati na sasa hiyo anafanya hivyo, mtu anajaribu kwenda hivi atoke atoroke. Ati amefanywa sijui zombi, sijui nini, sijui anafanywa nini. Ati anakauka hivi. Anaambiwa huwezi toka kwa mlango na umefunguliwa. Mpaka watoto wanaona. Mtu anaweza kuwa kipepeo na arudi kwa kitanda pap akiwa kipepeo tena ajikujue awe mtu. Kamuuliza na mnakaa na yeye? Ah, nimezoea. Ate unafikiri ni mambo ati ni story? Sio story, life. Atakuwa nyoka anajaa kwa nyumba. Mambo zingine nilikuwa nasikia naona kwa deliverance, naona kwani hizi mapepo zinaongea uongo. Kumbe ya kwamba ziko hivyo. Kumbuka waliniita small boy. Tutakuja mara ya pili. Umeona mara ya pili nini? Asipokuwa ni maombi. Nilikuwa hiyo siku 7 kwa maombi. Nikaambiwa nisiende Mombasa. Ilikuwa safari ya Mombasa. Nikaambiwa nisiende, nikaingia kwa maombi. Mfanyikazi akakataa kazi. Akasema ng'ombe hataki atazifugia kwa nyumba na aende. Ikabidi niondoke niende. Mtego ikaingia. Mtego ikaingia.
Kwa hivyo wako na trick, lazima tukae kwa maombi. Hata ukienda kwa barabara, saa ingine nasimamisha gari kando, natoa mat ya gari yangu, natoa. Hata mtu mmoja nilikuta pale Kamakis, nimetoa nikainama. Nilipoomba akaja akaniuliza, kwani wewe ni Muislamu? Kamuuliza kwa nini? Ndio wanakaa kwa wanasimamisha gari wanaomba. Nikamwambia mimi ni Mkristo, sijawahi ona Mkristo wa aina hiyo, wewe uko na kitu kingine. Sasa nimesimamisha gari hapo niombe Mungu kwa sababu naona wingu, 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 wingu. Mimi napeagwa ishara vile safari ilivyo, na nikipuuza. Safari moja nilipuuza kwenda Baringo 207. Nabii akatoka Githurai akaja mpaka Bama, akaambia mke wangu marehemu, bwana yako asiende Baringo, atakufia huko. Nikaambia mke wangu, wewe acha cha nao manabii, usiniambie nikosa kwenda kuleta ng'ombe. Mimi hakuna kitu kinazima kwenda kuleta ng'ombe. Wacha nikwambie, nikaa juu ya miti masaa kama masaa 4, nimewindwa mpaka na mishale, lakini Mungu akanisaidia. Bwana akaniambia hautakufa kabla sijakutumia. Nikarudi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo shetani huwa anatega mbele, anatega mbele. Kile kitabomoa ni maombi yako. Watu wengi nyota zao zimeibiwa. Matendo ya Mitume 16 mstari wake wa 25 inasemaje? Watu wengi unajua wako na roho wa Mungu, lakini roho ya shetani imekamata vitu vyao. Ukisoma mstari wa 40 na 40, baada ya Paulo na Sila kutoka gerezani walipokwenda nyumbani kwa Lydia, ambapo walikutana na wale ndugu zao walioamini, wakawatia moyo, ndipo wakaondoka. Walipowatia moyo waliondoka. Kuna mtu ambaye ako hapa na moyo wake umevunjika. Watu wengi wamevunjwa mioyo. Nimekuja nikutie moyo, nikwambia kwamba kuna uwezekano kesho yako iwe nzuri. Kuna uwezekano kesho yako iwe nzuri. Najua ukisoma kitabu cha hiyo 16 mstari wake wa 19 inasema, basi mabwana wa yule mtu mtumwa wa kike walipoona kuwa tumaini lao la kuendelea kujipatia fedha limetoweka, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaburuta mpaka sokoni mbele ya viongozi wa mji. Kuna dada alikuwa anatumika, alikuwa ametajirisha wale na roho ya uaguzi. Alikuwa na utambuzi wa kujua hawa ni wa kwa Mungu na hawa sio wa kwa Mungu. Ilipokemewa hiyo roho ambaye ilikuwa inatumainiwa nyota, alikuwa anaiba nyota za watu, alikuwa anatajirisha watu wale ambao hawamjui Mungu, walikuwa anatabua miungu. Hiyo roho ikakemewa, wakakasirika, wakashika Paulo na Sila, wakapigwa, wakaburutwa mpaka sokoni. Ninajua kuna mtu ako hapa nyota yake imeibiwa. Kuna mtu ananitazama, ninajua maisha hiyo unakaa sio yako. Leo tunaenda kuabudu Bwana, tumwambie Jehova, tukiondoka hapa leo tuondoke na afya zetu, tuondoke na destiny zetu, tuondoke na kazi zetu, tuondoke. Wale ambao wamejitajirisha na nyota yangu kuanzia leo hawajitajirisha katika jina la Yesu. Wanaojitajirisha na spirit ya mtoto wangu leo ninamkomboa katika jina la Yesu. Leo ninamkomboa.
Leo kuna mtu leo anaenda kukombolewa, kuna mtu leo anaenda kubarikiwa, kuna mtu leo anaenda kuinuliwa na Bwana. Namba 1, kuna watu hawaishi maisha yao. Kuna watu nyota zao ziliibiwa, zinasaidia wengine. Kuna watu wanaishi maisha isiyo yao. Kuna watu nyota zao ziliibiwa, zinasaidia wengine. Kuna watu huduma zao zilienda, huduma zao zilienda, huduma wanahudumu lakini ni kung'ang'ana, sio wao, huduma zao sio hizo. Yes. Yeah. Watu wengi nimegundua, mimi nime experience vitu mingi sana. Dada moja amesema kukaa kwa bwana yake miaka 2 ni bahati. Ako na watoto 4, kila mtoto ako na baba yake. Nikaombea mwingine Hunters, alikuwa na watoto 6 na kila mtoto baba ni different. Sio kupenda, ni kukorogwa. Umekorogwa. Kuna watu wamewekwa kwa chupa, jina inakorogwa. Wengine wamewekwa kwa chupa, inarushwa ndani ya maji. Watakaa hivi tu, watasikia tu kutembea, hawatasimama. Aliwekwa kwa mto na ambiwa ya kwamba maisha yako yote uwe ukitembea. Wengine wamekorogwa, utatulia kwa nyumba. Wengine wamekorogwa, utaoa. Wengine biashara, ya kwamba ukiweka biashara isisimame, duka yako inaandikwa jina, wanakuja wanaomba change, inageuzwa. Simeona pale wamezika shangaa kanisa, watu hawaelewani, sio waibaji, sio wazee, sio wamama. Wengine Bwana wasifiwe na wasalimiani, ni walevi. Kumbe ni chang'aa imezikwa pale, ilikuwa imezikwa chupa tangu mchanga ya kwanza imwagwe 2022. Mchanga ilimwagwa 2022. 2022 kuna watu walevi mpaka wa leo. Chang'aa imewekwa makasi. Makasi ndio ilinyoa Samson. Wameenda wamenunua makasi ikaletwa hapo hapo. Juzi kuchimba choo wakachukua chupa ya pombe. Chupa ya pombe ukirusha futi 10 inaweza baki, si ni kukufa. Ni mtu alishuka na akaisimamisha hivi. Chumvi ikaletwa, ile chumvi ambayo inakuliwagwa na watu ambao ni wa chumvi. Ilikuwa chumvi ile ambayo sio chumvi ya uchumvi. Kwa hivyo watu wengine ni kofia ikaletwa, kofia mpya ya navy blue. Mtu ya kitambaa akakuja na anaonekana ajui huyu ni mshirika, ako pale. Mshirika akaogopa kumwambia kwa sababu ni usiku, ni saa 1. Akawacha kofia. Nikamuuliza, wewe mkulima anavaa kofia? Havagi. Na ni ya nini amenunua mpya haijavaliwa? Nikaenda hapo nikaikuta, nikaiangalia, nikajua mmefanya ABCD, lakini mtajikula. Sasa Mungu atafanya tumalize hiyo kanisa. Sasa unaona ya kwamba hata watu hawezi wekwa kiu ya kutoa pesa, lakini itajengwa kwa uwezo wa Jehova. Itajengwa. Maono ya mtu ataisukuma mwenyewe. Nimekwambia nini? Wewe unajua unasema tu apostle anaongea. Niliwaambia mtawekewa pilipili kwa, nilisema kulikuwa mwaka gani? Kama miaka ngapi? 3. Nikasema nini? Microphone zitawekwa nini? Pilipili. Siko na pilipili ama sina? Siko na pilipili. Nani anaelewana hapo?
Huyu anaiba ili atoe huyu, huyu anaiba ili, kwa sababu ni pilipili imewekwa. Mnavuta pilipili. Na nikawaambia mjaribu kuwa unit, muombe. Itakuja pepo ikae pale. Iwaangalie ione mnaweza enda mbali. Apostle unaweza enda mbali. Ikoroge waimbaji, ikoroge wazee, ikoroge wamama wa kanisa. Sasa nisikie wengine wanaenda kule kumemalizika. Wewe kaa huku na ukikojeka usikuje kwangu, kaa huku. Mimi usinikujie, kaa huku. Mimi sio last option. I'm not a last option. Tembea uende mpaka kwa kakade. Wachana mimi. Na hata yangu usiongee, mimi sio wenu. Wewe ongea yako. Kama ni chai unaomba, wachana ya Apostle Lawrence, ongea yako. Na mimi hakuna mahali siwezi enda. Mimi niko huru Kenya, kwenda mahali popote. Uliniona kwako. Ukiniona kwa mama yako uniulize. Ukiniona nikitoka kwenu wewe uniulize. Nilimuona sijui. Saa hii niko kwa hunting. Kwenda wewe. Sasa nitapata mke nikiwa nimenyamaza ama ni muote, si muote basi, oteni. Sasa oteni, nioteni hata mimi. We rukarukeni na mguu mmoja muniotee sasa. Na simtaki wa kuotewa. Kai, ati wacha nikwambie, mimi hata siwezi otea mtu mke na wakikosana. Na wakikosana atasemaje? Ni pastor alifanya nini? We chagua, kikiumana we ndio utakuja kule. Mimi ni kusema tu wabariki, wakae maisha mazuri. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Hata kile utanunua na kile unajenga usipagiwe. Sema amen. We jipange, kwa sababu maisha itakuwa yako na itakuwa raha wakati ambapo utatosheleshwa na kile ambacho unataka. Nitakuja kuwa, lakini sio hivi karibuni. Kuna mbuzi niko nazo Kajiado, nataka kuzileta. Nimenunua bao Kinangop za kujengea mbuzi, nimebakisha kama rumu 3 ili hizo mbuzi zikuje. Hizo mbuzi zikuje. Mimi nitaoa tu na mnataka mbuzi ngapi? Kwetu kunaleta kwa mbuzi 7. Ndizo hizi. Sema amen. Si sawa? Ndizo hizi. Kwa sababu sasa imezidi sana. Na nikitaka mtu ambaye ajipange. Mjipange, kwa maana tunaenda kununua mashamba. Tunaenda kununua mashamba mahali tutafuga. Natupa macho Mombasa Road. Naona mashamba. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo ibada ni wewe na Mungu wako. Simama na miguu yako kuja hapa tuabudu Mungu. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako kuja hapa. Na tukimaliza, unajua niliambia watu ukienda na pale chini uchukue mchanga ndoo moja uweke pale. Mama, mimi najenga, unajua najenga? Unajua? Mimi nataka pesa tu. Kienda nyumbani hata kama hauna uniombee pesa. Saa hii niko mahali pa mfuko ina, naona simu ya food na nasikia roho ina sogea hapa tu, sogea hapa tu abudu Bwana. Wewe ndiye tabia Mungu. Utaambia Mungu kile unataka. Sogea tu hapa. Sogea tu hapa tumwabudu Bwana. Si sogea hapa, usiende, sogea hapa. Sogea hapa. Yule mwega muno. Yule mwega muno. Ateithirie mami witũ. Yule mwega muno. Yule mwega muno.
Ũrĩ mwega mũno, wandeithirie Naivasha. Ngai ũrĩ mwega mũno, wandeithirie Nairobi. Ngai ũrĩ mwega mũno, wandeithirie Nairobi. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe hapa nimesimama, inuliwe na huko ninakwenda. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe hapa nimesimama, inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe, inuliwe Baba unaweza, inuliwe Baba nakuomba. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe Baba wanisaidia, inuliwe Bwana wa milele. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, inuliwe wewe waniokoa, inuliwe wewe Baba yangu. Inuliwe wewe waponya kansa, inuliwe Bwana wa milele. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe tangu nizaliwe, inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe leo nakuomba, inuliwe Bwana wa mabwana. Oh, ninajua maisha ni magumu, inuliwe Bwana wa milele. Oh, inuliwe najua Kenya Baba, inuliwe twaomba msaada. Oh, Bwana wa mabwana, inuliwe nyumba ikijengwa, inuliwe Bwana wa mabwana. Oh, Bwana wa mabwana. Inuliwe hata kama ni mbaya, ninajua wewe ndiwe Bwana. Inuliwe Bwana wa mabwana. Unajua mimi sina mama, inuliwe Bwana wa mabwana. Oh, Bwana wa mabwana. Inuliwe wewe waniokoa, inuliwe Bwana wa mabwana. Oh, Bwana wa mabwana. Unajua Kisii ni kubaya, inuliwe Bwana wa mabwana. Oh, Bwana. Inuliwe kule mbinguni, inuliwe wewe unaweza. Oh, Bwana wa mabwana. Unajua mama Ni baba yangu, ninajua wewe watawala. Iye, unajua mjengo waendelea, lakini bado wewe watawala. Iye, oh, wana, inua mikono yako, umetenda. Unajua mimi nimeuzwa, ninaomba Baba unikomboe. Oye, winuliwe waimbaji wamepigwa, winuliwe Bwana wa mabwana. Iye, oh Bwana wa oh. Sikia kilio changu, inuliwe Bwana wa mabwana. Iye, oh Bwana wa mabwana. Usikie Baba nakuita, inuliwe kipenzi cha roho. Iye, oh Bwana wa aya. Winuliwe Wajaluo wakuita, inuliwe Bwana wa mabwana. Iye, winuliwe Wakamba wakuhitaji, inuliwe Bwana wa mabwana. Iye, oh Bwana wa mabwana. Safari ni mzito, lakini bado wewe watawala. Iye, oh Baba, Baba, safari iko na magonjwa, Baba yangu nisaidie. Iye, mimi na moyo wako kwa Bwana, mimi na hata hapo nyumbani. Winuliwe wewe wanajua, najua mimi niwe Bwana. Iye, mimi na roho wake Baba tusaidie kupata maneno. Iye, iye Bwana, jina yangu sio mzuri, inuliwe Bwana wa mabwana. Iye, mabadiliko, oye kaye. Inuliwe kule ninaenda, inuliwe Bwana wa mabwana. Iye, o Bwana, umetenda mema, au umetenda Baba, sijui niseme nini. Walimu wanasema, kanisa inasema, naomba mabadiliko, naomba kuinuliwa. Ingia kwa Bwana umwambie, safiri, mwambie Jehova, afya yangu wasikocholee baraka yangu nimekataa. Matiti haitakatwa. Hata Tokewa nyuma, my Father. Naomba tu Jehova uondoe kichwa changu kama vile uliondoa kichwa cha Daudi, mkuki ukapita. Baba yangu unanipenda, Yesu unanipenda, unanijali. Ambia Jehova, naomba nyota yangu sasa. Hata kama ni makosa ilitendwa, mwambie Jehova, kama baba yako alikukataa, nimekubali Yesu. Olima, sina kifua ya kulilia, baba yangu umeniokoa. Watu wanasema amekufa. Oh Jehova, huyu mama wamempa siku, lakini naomba Jehova, chochote kiliingia kwako ambacho Bwana hakupanga, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa, ninaiondoa kwa jina la Yesu. We sukari wewe, we pressure, na kukemea kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila mtu ajiombee, mwambie Jehova, madhabahu alijenga. Kataa kutumikishwa. Unaota ndoto mbaya, leo ninaing'oa. Safiri katika ulimwengu wa kiroho, ambia Jehova kile ambacho hauna. Baba, sina afya, daktari amesema niko na pressure, amesema mtoto wangu afanyiwe operation, nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Ambia Bwana, la leo ninakomboa nafsi yangu, nakomboa kule iliuzwa, nakomboa nafsi yangu, ninakuondoa kwa vitanda za ugonjwa kule walikuweka, hata kama ni kwa nyungu, na kuondoa, naondoa nafsi yako. Kila mtu ajiombee. Kataa kutumikishwa, kataa kunyanyaswa, kataa chochote waliweka ndani yako, ninaondoa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kama ni kansa, kama ni ugonjwa, kama ni asma, kama ni pressure, Ninaing'oa kwa anga yako, naing'oa kwa anga yako. Kila madhabahu alijenga nabomoa kwa anga yako. Madhabahu ya magonjwa naing'oa kwa anga yako, naing'oa kansa, naing'oa roho ya kansa, ninakung'oa leo. Hauna nguvu, hauna uwezo. Huyu mama hatakufa, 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 atapona huyu mama. Kansa ninakukemea, roho ya kansa nimekushika mateka. Kansa, kansa, forever you are. Kansa toka kwa jina la Yesu. Na vunja jeneza, hata kufa huyu mama. Come out devil, come out Satan, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, roho ya kisungusungu ondoka, roho ya kumwangusha toka kwa jina la Yesu. Come out, come out. Chochote waliweka kwa anga yako ninaking'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila madhabahu waliweka kwa anga yako, naing'oa kwa jina la Yesu. Majini ninaing'oa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anakunywa damu yako, ninang'oa kwa jina la Yesu. Kama out devil, kama unamrudisha uhai, unamrudisha uhai. Kama out devil, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Pepo, toa, toa madhabahu. Ombeni, omba, omba, wewe jiombee madhabahu. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Mkuu wa anga anayekamata wewe na kuondoa out of the danger in the name of Jesus, in the name of Jesus. Toa kila madhabahu mlioweka ndani, toa madhabahu, toa madhabahu, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu, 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 toa hii madhabahu. Kuna madhabahu waliweka madhabahu, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu kwa bwana yake, toa hii madhabahu. Kansa, toa hii, toa hii madhabahu, toa hii madhabahu kwa jina la Yesu. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Come out devil, come out Satan. Madhabahu, madhabahu walioweka, madhabahu ya kusumbua msichana, madhabahu toa, toa hapo, toa madhabahu, come out, madhabahu, toa madhabahu, toa hii maroho, toa hii maroho. Inua mikono yako uombe. Kama kuna roho anakaa ndani yako na mung'oa leo, toka, toka, corona, corona, you devil, toka. Roho ya rejection, rejection na kukemea rejection, toka kwanga, kwanga. Kila madhabahu waliweka ndani, madhabahu nang'oa madhabahu, madhabahu waliweka ndani, madhabahu naing'oa, madhabahu naing'oa, madhabahu majini na nyoka. Come out devil, come out devil, come out devil. Healing power, healing power, healing power. Kila mtu aombe. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Wacha tusikie hii. Mko wangapi? Mko wangapi? Ngapi? Ngapi? Mko wangapi? Mapepo mko wangapi? Utaongea mko wangapi? Onyesha kwa ishara. Mko wangapi? Mlishika. Mko wangapi? Sema kwa sauti. Mko wangapi? Sema kwa namba. Mko wangapi mapepo? How many are you? How many are you? How many are you? Mko wangapi? Sita. Watatu. Nyinyi ni bubu. Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Mliingilia wapi mapepo? Mliingilia wapi? Mlitumwa. Nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Shamba. Shamba, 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 shamba. Iko wapi shamba? Shamba. Mlizika nini kwa shamba? Mlizika nini kwa shamba? Mlizika nini kwa shamba? Mnataka fanya nini huyu dada? Mliwa mama. Mliwa mama yake. Na baba yake. Mliwa shamba. Mnataka shamba? Mnafanya kazi gani? Shamba. Mliweka nini kwa shamba? Shamba. Vitu gani? Tumiti mmetoa wapi? Tufanye nini tumiti? Mnyang'anye. Huyu akufe. Come out. Afinywe wapi? Shiko. Afinywe na nini? Na kifua. Na nini ingine? Akufe. Kifua mnaweka nini? Asma. Asma. Kutoka lini?
Hapumui vizuri.
Apumui vizuri. Kutoka lini? Kutoka lini?
Kuna kutetemeka.
Mmekaa miaka ngapi? Na
Tulimwekea vitu za kumtetemesha.
atetemeke. Atatetemeka tu.
Ashiki,
Mko wangapi ndani? Watatu.
hakuli.
Nani aliwatuma?
Kumwacha.
Nani aliwatuma ndani? Nani aliwatuma? Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Chukua mizigo, chukua mizigo yako. Chukua, chukua asma. Toa asma, toa hiyo asma, ng'oa hiyo asma, ng'oa hiyo asma, ng'oa hiyo asma. Asthmatic, come out, come Come out, devil. Come out, Satan. In the name of Jesus. Na kungoa. 1, 2, you're free. Shh. Nasikia akiwa chini najua shaba. Shh. Shh. Pokea mwili wako, hisi mwili wako. Pokea mwili wako, ndio hiyo. Shh. Pokea mwili wako. Kwa mbali. Shh. Na kutoa huko. Na kutoa kule walikuweka. Na kuregesha kwa maisha yako. Simama. Simama. Kuna shida ya shamba. Nani shamba ni ya nani?
Shamba ni yetu, tuliachiwa na wazazi.
Alafu
So waliaga. Bradhangu ndiye ako home. Na
nani anataka shamba?
kunao ni auntie yangu na brother yake.
Okay.
So wao wako na pesa.
Ulianza kutetemeka lini? Ulianza kutetemeka lini?
Nimeanza kitambo lakini ni ile inakuja once, inaenda. Inakuja.
Inakuja inaenda. Na kifua, asma.
So ni jana ndio nilianza.
Asma.
Ndio nilianza kusikia
Touch. Ni mwisho. Ni mwisho. Ni mwisho. Lala. Shamba yako na kuitishia. Kwa jina la Yesu. Wewe umeshika shamba yake. Achilia. Achilia shamba. Achilia shamba na pesa zake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kuanzia leo nimekutenganisha na madhabahu ya giza. Hata ndugu yake nimemkomboa akiwa nyumbani. Safiri. Safiri ufungue ndugu yako kwa jina la Yesu. Safiri. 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 Hizo vitu zote malaika aliye ndani yako afukue katika jina la Yesu Kristo. New life in Jesus name. Receive. Simama usikie. Uniambie vile unasikia. Simama tu. Simama tu. Fanya hivi. Tofauti nini? Tofauti ni nini? Tofauti nini?
hata vile nilikuwa nasikia ikiwa mzito saa hii hata hainiumi.
Imeisha. Haikumi. Ni kutetemeka tu. Hata kutetemeka kumeisha. Sogea hapa. Mimi nataka nikuambie, sogea hapa. Hata sitaki uanguke, sogea hapa. Kile nahitaji ni maisha yako iwe na utofauti. Sogea hapa mama. Sogea hapa. Mama, titi inauma. Na dawa hata hakuna. Na umerudi hosi. Basi nataka kifo. Unarudi kesho. Kansa ni kansa. Walisema iko stage 4.
4.
4. Na sasa uumwi.
Siumwi.
Tangu nikuombea uumwi.
Siumwi.
Amepona ama hajapona?
Amepona.
Semeni amepona. Semeni ripoti mpya. Sema ni ripoti mpya. Sema tunangojea ripoti mpya. Kwa jina la Yesu hata kufa. Inua mikono yako. Oh, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, sema kwamba uko Mungu wa Eliya, e Mungu na ijulikane wabadilisha Mungu wa Eliya, na ijulikane wabadilisha Mungu wa Eliya, sema kwamba uko Mungu wa Eliya, na kwamba uko Mungu Eliya Baba, na ijulikane unaponya Mungu.
Mungu wa Eliya Baba julikane, unaponya. Mungu wa Eliya na julikane, unaponya Mungu. Omba, omba, omba jambo jipya, ombeni mambo mapya yaanze kutendeka ndani yenu, yale ambayo hamukatendeka yaanze kutendeka. Naachilia mabadiliko kwa anga zenu, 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 naachilia mabadiliko kwa anga zenu. Kile ambacho mlikujia pokeeni sasa kwa jina la Yesu. Naachilia kibali ya kazi, naachilia ushindi, naachilia kibali, naachilia. Pokeeni kibali, pokeeni kibali ya biashara, pokeeni kibali. Naachilia kibali ya kujenga, kibali ya kufanikiwa, naachilia kibali, naachilia kibali. Ndugu yako anapona akiwa nyumbani, anapona. Mabadiliko sasa, mabadiliko sasa. Roho ya kuanguka haina uwezo, naachilia. Roho ya kunyongwa inaondoka, naachilia. Pokea kibali my sister, pokea favor. Shamba yenu inaregeshwa, shamba yenu ule aliwaroga saa hii na muondoa kwa shamba yenu. Achilia kibali, na achilia kibali kwa kazi unafanya. Pokeeni kibali, pokeeni kibali, pokeeni kibali, pokeeni kibali, kibali kwa kila ofisi unayoenda. Ambia Bwana, naomba kibali, naomba ripoti mpya, naomba ripoti mpya hapo nyumbani, ninakuombea ripoti mpya, ripoti mpya, naona ripoti mpya, naomba ripoti ambayo ni nzuri. Ulipimwa jana na daktari, naona ripoti mpya. Wewe pressure, naona ripoti mpya. My Father, shamba zinaregeshwa. My Father, pesa zilizoibiwa, gari zilizoenda zinaregeshwa. Inua mikono yako umwambie Bwana, ni asante kwa kuniregeshea shamba yangu, ni asante. Hata wale wako mbali, wako kazi wa Jesus Signs and Wonders followers kule TikTok, followers kule Facebook, ninasema mubarikiwe, muinuliwe na Bwana, mupone katika jina la Yesu. Ninasema muinuliwe, wale wa Facebook muinuliwe, wale wa kule ya kwamba ni kwa jina la Yesu muinuliwe. Jehova awatendee mema. YouTube, Jehova awainue wale ambao wanatamani kumwona Jehova, wabarikiwe. Inua mikono yako, inua mikono yako, say thank you, thank you Lord, thank you Jesus kwa mabadiliko. Asante ndugu yangu amefunguliwa, asante dada yangu amepona, asante nimepata msaada mpya. Receive that word in the name of Jesus. Inua mikono yako sasa, wherever you are, inua mikono yako nyumbani, uko Amerika, uko Dubai, uko China, uko kule Saudi Arabia deportation, uko kule Uturuki, Turuku, kule Turkey. Naomba sasa Mungu awafungulie mlango. Uko hospitali, masaibu yote naiondoa, hiyo blanketi ya ugonjwa iondoke. Baba ni asante, asante Jehova, ninaachilia, naachilia kile ambacho umenipa Bwana, naachilia ukombozi na ushindi na uponyaji, ripoti mpya ikaonekane. Huyu mtu ambaye amefungwa miaka yote, mfalme, huyu mtu amegojeka miaka yote, Baba atoke hospitali, hizo madawa anakunywa asubuhi na jioni, Baba ninazimaliza kuanzia leo. Asante, asante, asante. Receive, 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 receive. Asha, receive, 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 receive in the name of Jesus. Receive, receive. Pokea, pokea sasa, pokea sasa. Nguvu mpya, nguvu mpya. Receive, receive. Naona kuna mtu anapona kansa, naona kuna mtu anakombolewa. Receive in the name of Jesus. Sema nimepokea. Sema kuanzia leo nimepokea. Kule nilikuwa nimefungwa, sasa nimeondoka. Hebu fanya miguu yako hivi, ni kama unatoka kwa kaba, kama unatoka kwa kaba. Sema nimefunguliwa kifungo za kukosa kazi. Mimi nasikia ni kama kuna kaba imetoka kwa miguu yangu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo Sunday, Sunday hii unakuja na ripoti mpya. Sunday hii unakuja na ripoti mpya in the name of. Mwambie mimi ni mtoto wa nabii. Mwambie mimi ni mtoto wa nabii. Mwambie mimi ni mtoto wa nabii. Sunday hii ninaona vizuri utakuja na ripoti mpya in the name of.
Inua mikono yako mwambie Bwana asante kwa hiyo kibali. Asante kwa hiyo kibali. Asante kwa kukubalika kuonekana mchana wa leo. Pokea a new life in the name of Jesus. Basi wale wa kuokoka, basi inua mkono wako moja moja, weka kwa kifua. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kutoka leo mimi nimeokoka, nimeenda kwa Yesu. Shetani na kazi yako nimekuacha. Inua mikono yako. Baba, ni asante kwa watu wameokoka. Bariki wainue Bwana, wacha wapatane na watu wazuri wa kuwalea katika neno la Bwana. Zaidi ya yote wajue neno lako na wakae kwa imani ili wakafike mji ambao uliwaahidi. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Sema amen. Basi shika sadaka yako. Wewe uko na sadaka yako, shika sadaka yako. Wewe uko hapo mbali, ujua niko na mjengo, unaweza ukachangia hapo. Kuna Facebook, kuna paybill number ziko hapo. Ukichangia Mungu wa uzima atakubariki na atakuinua. Kuna mjengo pale, kuna hela pesa mingi, kwa sababu tumeanza na fence. Tunataka kujenga fence nzuri ambaye itakuwa na muonekano mzuri, na tumejenga yote. Tunatarajia Mungu atupatie kama eka moja kabla tuondoke, na naamini Mungu ya kwamba inawezekana. Kwa hivyo kwa mchango wako Mungu akubariki. Wewe ambaye utachangia, Mungu akuinue. Wale ambao ni wa kanisa hii walitoka hapa, wale ambao mko mbali, basi changia. Unaweza shika, kuna watu hapa hawana pesa, hata wengi hawatu, lakini wanafanya kazi na mikono yao. Ukichangia kwa pesa, nao wafanye kazi na mikono yao, wabarikiwe na wewe ukibarikiwa. Basi ndio sadaka yako. Bwana, asante kwa hii sadaka umetupa Bwana. Bariki hao watu, mfalme wainue. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimetakuamini. Sema amen. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Zaidi ya yote nikwambie, tutakuja kufungua television inajiita Best TV in Africa. Tunangojea Mungu. Basi wewe ambaye kuna mgonjwa mahali, mimi nimepewa kipawa hiki bure na Mungu. Mungu ananitumia kuponya kansa, utukufu unamrudia. Basi leta watu wagonjwa, leta watu ambao wamepagawa, leta watu ambao wako na shida, wewe walete tu. Nikiwaombea tu, Mungu huwa anabadilisha. Basi wale wamebarikiwa na anga, waulize. Basi fuata fuata online hapo, utaona kansa watu wanapona, pressure wanapona, asma inaponywa, na hata mambo waliofungwa wanafunguliwa. Mimi sina lingine ni kusema mtu akikombolewa, utukufu na sifa zimrudie Mungu. Basi tupatane hapo Sunday, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi Mungu abariki na wainue. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. Weka sadaka yako hapa, nimeiombea. Weka sadaka yako hapo na Mungu wa uzima awabariki. Basi mkujage sana.